Kukaletwa watoto saba.
Ndio.
Yaani kumetafutwa mbinu mbadala mingi ili kanisa likuwe empty, ili wafalme wakuwe empty.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Lakini leo Bwana amekuja kukuchagua kurejeshea miliki yako.
Ndio.
No matter nani alikuwa amevizia maisha yako.
Akajalishania nekalofamia maisha kwako.
Aha.
Mstari wa 11. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo.
Amen.
Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatuketi hata atakapokuja huku. Mstari wa 12. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao.
Aha.
Naye alikuwa mwekundu mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye.
Amen.
Amen.
Tusimame.
Amen.
Mstari wa 13.
Mstari wa 13 maandiko yanasema, ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama,
And the Spirit of the Lord
na roho wa Bwana akakuja juu yake.
came upon him. Na Bwana akaamuru awekewe mafuta.